We, mmesikia breaking news. Breaking news. Sasa kuna huyu mwanamke mwenye alikuja kwa mtandao akaanza kusema vile Bahati Kenya ni mtoto wake. Alafu huyu mwanamke anaitwa Judy, ni wa kutoka huko Kakamega, but anafanya kazi hapa Nairobi, sijui huko Kibra. We, sasa huyu mwanamke kimemramba. Kimemramba. My friend, acheni niwaambie. Ukiona ukipewa ati 5,000, ati 10,000, unaambiwa ati we sema hivi, sema hivi na hivi. Guys, ujiulizange kama hiyo pesa unaweza pata, ujiulizange tu kama uko na lawyer na kama uko na ma DCI wa kufuata kesi yako na kama kuna watu wenye wanaweza kukutetea na kama uko na pesa zingine apart from hiyo yenye unapewa ndio ukuje kusema uongo kwa mtandao. Sasa iko hivi. Huyo mwanamke kitu ya kwanza alijichanganya kabisa. Ni kama ukuje uambie, ni kama ugojee Sky akuwe mkubwa. Sorry, not Sky. Dani wa Betty Bayo akuwe mkubwa. Si sahi ako 7 years maybe. Juu according to what Bahati simuliona alireactia hiyo video na akasema yeye alizika mamake na akamuona kwa macho akiwa 7 years ago. Ni kama ukuje uambie huyu Dani wa Sky Victor, Dani wa Betty Bayo, ati after ameshakuwa mkubwa unamuona huku kwa mitandao ashafanikiwa, eh? Unakuja unamwambia, yani unakuja unajitokelezea from nowhere, unaanza kusema oh, sijui ndani ni mtoto wangu, sijui nini, nilimpeleka children home, sijui nini, eh? Na yeye Dani aliona akizika mamake. So ukiona ukilipwa tu pesa, unajua unaweza pewa 20,000 uone, aish, hii ni pesa mingi. Na again, let me tell you something. Hata kuna kijana mwingine alikuwa anafanana na Eric Omondi, sijui kama mlimuona Eric Omondi alikuwa anamtafuta. Watu fanana, hata unaweza pata mimi kuna mtu nafanana na yeye. Acheni niwaambie ukweli, watu hufanana. So si eti watu waone unafanana na Bahati, watu waanze kukuambia unafanana na Bahati, kumbe ni uongo wanataka kukutumia. My friends, usiitikie ulipwe ati ukuje kuharibia mtu jina yake. Kitakuramba, kitakuramba kama huyu mama, kitakuramba. Kuwa na pesa. Unaona kama sisi majournalist, sisi tunakuanga tumejipanga. Anytime we are ready, like unaweza patana na anything anytime. So ni lazima ukuwe na lawyer, ukuwe na pesa, ukuwe na watu wenye watakutetea apart from lawyers. Kenya ni connection, mtu wangu. Chunga usiozee kwa jela wewe. Utaozea kwa jela usipotumia your medulla oblongata. Hey, utaozea kwa jela. I'm telling you the truth. There is no way utapewa pesa ukuje kudanganya kwa media na unadanganya watu, yani mtu mkubwa unamdanganyishia. Who does that? Eh? Wakenya mkuwe very careful. Tena huyu mama hata Bahati haitwi Bahati. Bahati ni jina ya usanii. Unakuja hapa unajichanganya, unajichanganya, script inaenda, ushaona script gone wrong. Eh? Na hii si mara ya kwanza nimeona mtu anakuja kujitokelezea anasema oh, sijui huu ni mamangu, sijui bla bla bla. Eh? Be very careful, Kenyans. I'm telling you, and I just want to be honest with you. Yes, mama anafanana na Bahati Kenya. Lakini Bahati Kenya, kwani hao manini wengine, mbona DNA imekataa basi? Mbona DNA imekataa? Mbona huyo mama hata alikuwa anaitwa anakataa, anajificha, anasema she is sorry. She is sorry for what? Watu wakomboka manzi, watu wakomboka, watu wakomboka.
Watu watakutumia vibaya. Unaonanga vile watu sabuni inafuanga nguo, inafuanga nguo, alafu ikikuja kuisha sabuni inaweza fua nguo, ioshe mtu, ioshe vyombo huko ushago, alafu yani usiitikie kutumika kama sabuni wewe, wewe, wewe. Tafuta kazi nani? Watu wakomboka watakutumia. Alafu at the end of the day, Bahati Kenya ndio ataenda chini juu watu watasema ni kiki. Na hata yeye ajui mambo na kiki, hata yeye hakukua huko. Ni mtu from nowhere, alitoka from nowhere akakuja kumharibia jina. Mimi anyway, wacha nisiongee mingi. Kwa sababu hata nimeona huyo mwanaume mwingine anaitwa Eve Kenya amekuja kusema Malaika ni mtoto wake. Lakini acheni niwaambie, that is showing a disrespect to the family of Bahati Kenya. Juu wakati ambao unakuja kusema huyo mtoto ni wako, ina maana ya kwamba wewe na Diana Kenya mulienda mkafanya tendo la kitanda, ama inaitwa tendo la ndoa. Mkafanya hilo tendo, yani mkafanya tabia mbaya kama Bahati Kenya hayupo, ndio mkapata huyo mtoto. Eve Kenya, is that what you are trying to tell us? Because I'm totally worried. Eish. Unawezaje kuja kwa mitandao hata kama ni kiki, unaanza kusema oh, Bahati wewe unajua huyo mtoto ni wangu, ni mimi nilizalisha Diana Bahati. Do you know hiyo ni defamation? And that's why mnaona kuna cyber crime. Alafu amtaki Ruto akisign mnaanza kusema oh sijui bla bla, because you guys you are bullying, you are bullers. Wanaitangwa bullers ama how do we call them? Hao watu wenye wakubuli tu mtu waku. Imagine Bahati Kenya amekaa huko, alafu all of a sudden story ndio hizo. Oh Bahati mimi ndio babako. Oh Bahati mimi ni mamako. Oh Bahati huyo mtoto anaitwa Malaika ni wangu, ni mimi nilizalisha bibi yako. Hey! Na hauna evidence. As in, hauna ile kitu yenye ukipelekwa kotini utajitetea nayo. Wakenya, you are being foolish. Uchezeni na mimi lakini sio hawa watu wakubwa wakubwa manzi. Watawachukua, watawapeleka, mtakuliwa pesa nyinyi. Hey! So, Bahati Kenya mimi hilo tendo yenye umefanya ni mzuri. Shikisha mtu, wacha mtu akule maragwe, alale kwa simiti ndio kesho asirudie. Ndio heshima idumu. Bahati mtoto wa Diana tunakupenda, lakini pole kwa yale yamekupata. By the way, hii social media inaweza fanya mtu akuwe na depression we. Bahati Kenya pole manzi.